Assalamu alaikum guys, recipe ya kaimati hapa, full recipe hapa, mashallah mashallah, mwaziona kaimati hizo ziko, yani ziko fluffy, yani ziko laini mashallah. Full recipe hii hapa. Nimechukua unga wangu wa Taifa wa all purpose, nikapima vikombe vitatu, measuring cups 3 cups. Umeona hapo naeka, uweza ukatumia stand mixer ama uweza ukapiga na mkono ama uweza kupiga na ile hand mixer pia guys, sawa. Haya, nitachukua one, nitaweka 1 tablespoon ya yeast. Muona hapo naeka 1 tablespoon ya yeast. Full recipe hapa kwa wale wanaotaka, wanaoniuliza kaimati recipe hapa. Nikaeka iliki teaspoon. Ukipenda unaweka iliki, ukipenda unaweka vanilla essence na 1 tablespoon ya mafuta alisi fry. Nikaeka na 1 tablespoon ya sukari. Guys, follow my recipe na utaweza changanya unga wako. Hicho ni kikombe changu cha tui. Tui guys, nimekoroga ile Maggi coconut kikombe kimoja. Nitaweka hicho kikombe chote hapo kama hivyo mnavyoona. Nitahakikisha nimechanganya unga unachanganyika vizuri. Nitachukua hiyo. Hiyo ndio kuchapia kaimati. Hii mashini inakuja na hizo vitu vitatu. Kuna ya kupigia kama hivyo kuchapia hiyo, na kupigia krimu, na kukandia unga, na kuna ile nyingine ya kupigia krimu. Sawa guys, naona mshanifahamu wenye stand mixer. Haya, unga wangu kama hivyo umeona uko tayari guys. Unga wa kaimati unatakiwa uwe hivyo. Ukiufanya maji maji, kaimati zako zitakuwa ngumu. Lakini ukifanya mzito kama huo wangu, kaimati zako zitakuwa ziko fluffy ndani, yani zina nyama nyama, yani nzuri yani mashallah. Haya, unauacha unaupiga kwanza hivyo na mkono kidogo, alafu unaenda unauacha unafura, yani una double size. Unatakiwa ufure kwa sababu ya yeast, tumeweka yeast hamira. Na ile hamira tulioweka ni ya faster. Haya, hapo unaweka karai lako la moto, shati ya mafuta, unaanza sasa kuteka kaimati zako. Mimi hutoa na kijiko, lakini kuna wale ambao wanaweza kutoa na video, yani mkono tu. Wasikia? Sasa mimi hutia kijiko katika mafuta, alafu nikateka kama hivyo. Inatoka na raundi nzuri sana. Yani kaimati zako zinakuwa na shape moja. Kupika kaimati ni rahisi sana, haisumbui. Unateka hivyo inakuwa na shape nzuri. Lakini but kama huwezi kuteka hivyo na kijiko hivyo, unateka tu. Kuna wengine wanatoa na mkono. Waona kaimati hivyo zimekuwa zote na shape moja. Ukiwa na karai kubwa unazitia kwa mara moja, alafu usipike na moto mwingi. Kaimati zataka moto wa medium, medium size ya moto. Lakini ukiweka na moto mwingi zitakuchenga, yani zitakubabaisha kwa sababu zitapata kala upande mmoja, upande mwingine zitakuwa haziko na rangi nzuri. Na kaimati usitoe zikiwa dark color, toa zikiwa light. Ndio wakati unaweka sukari zinashika rangi nzuri, zinakuwa na kala moja amazing. Sasa waona hivyo, unachukua kidudu unazichezesha hivyo ndo zipate rangi, zishike rangi kila mahali, ziwe na kala moja, yani na rangi moja guys. Nadhani mshanifahamu mpaka hapo. Unaendelea na hiyo process mpaka utakapomaliza ule unga wako wa kaimati. Sawa, waona kaimati zangu zimetoka na kala nzuri mashallah, zimepata sasa hii kala ndo nzuri. Hata ukitia sukari zinakuwa na kala moja, yani nzuri sana, amazing. Unaendelea na process, unatoa kaimati zako hivyo. Ukiwa na karai kubwa itakurahisishia kazi, kwa maana unazitia kwa wingi hapo. Sasa unaacha zipoe. Guys, umeona kama hapo ziko na kala nzuri mashallah, alafu zimeiva, yani ziko so fluffy na sijazieka sukari. Sasa unaacha kaimati hizo kaimati zako zipoe kwanza ndio utie sukari. Sasa tunaenda kupika sukari. Nimetia kikombe kimoja kwanza cha sukari hapo guys, mnavyoona. Alafu nitachukua maji. Maji nitapima kikombe kimoja. Hapo nimetia kikombe kimoja na nusu sukari. Maji nitatia kikombe kimoja. Kama hivyo mnaona napima measuring cups. Sawa, alafu nitaacha sukari yangu itokote vizuri. Ukitaka unaweka vanilla, ukitaka unaweka iliki, vile wewe mwenyewe unavyopenda. Mimi niliweka nini, vanilla essence, muona hapo.
Haya, unaacha sukari yako inatokota mpaka inakuwa ile nzito. Sukari ikianza kuiva utaijua inakuwa hivyo na bubble kubwa kubwa. Unatia zile kaimati zako sasa. Hapo ndo kwenye hakutaki uzembe, kuzirusha sasa. Kila ukini moto unaweka moto wa chini sana, usiweke moto mkubwa. Sasa unazirusha rusha kama hivyo mnavyoona. Kila ukiweka kwa moto kidogo unazirusha rusha. Ukiweka nini unazirusha rusha. Ndio zipate nini sukari, yani kaimati zako zote zishike sukari vizuri. Hapo unazirusha rusha, unaregesha tena kwa moto, unazirusha rusha. Yani usichoke. Kaimati hazitaki uvivu. Umeona kama hapo sasa zangu zote zimeshika sukari vizuri mashallah, alafu ziko so soft, maziona. Ziko soft, yani zimeiva mpaka ndani. Yani utaenjoy kaimati ukipika hivi. Mwenyewe upate na kahawa yako, upate na chai yako mashallah, wafungua mwadhini wako vizuri mashallah, kama hivyo mwaziona zangu ziko tayari mashallah, ziko zimeiva vizuri, ziko raha ya kaimati ni ziwe laini. Utaenjoy kaimati zako. Full recipe hii hapa ni foloni YouTube. YouTube najiita AJ Quality Cakes, TikTok AJ Quality Cakes, Facebook.